Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai Zindo Manda Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Oi, mambo vipi mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Ni time nyingine ndani ya channel lako la kijanja kabisa In Town. Leo kukiwa kuna bonge moja la story tukiwa na mwanamuziki wa hip hop Tanzania Young Tuso, bro ambaye ana vitu vingi sana vya kueleza Watanzania kutokana na vitu ambavyo vinaenda, kutokana pia ni bro ambaye ni muda mrefu kidogo kama watu wameacha kumsikia kwenye ngoma zake, lakini ana vitu vingi sana leo ambavyo atazungumza. Ana vitu vingi vingi sana bro Young Tuso.
Yeah.
Ina kitambo sana mzee.
Yeah, for sure.
Yeah. Ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana miaka ya nyuma kidogo, kama miaka 4 iliyopita mitatu, ni msanii ambaye alipata airtime kubwa sana kutoka kwenye vyombo mbalimbali. Kitu gani ambacho kilisababisha katikati kuwa kimya sana?
Nafikiri ni kuna mambo mengi yalibadilika kulingana na industry ya muziki jinsi ambavyo ilikuwa inaenda. Kwa hiyo ilipelekea kidogo, unajua, mimi nasemaga kwamba muziki ulibadilika kutoka kwenye kipaji kuwa kwenye biashara. So haya mabadiliko yametengeneza watu wengine wapotee, yamewafanya watu wengine wa move wakafanya biashara kubwa na wapate pesa nyingi, na wamefanya watu wengine wawe katika hali ya katikati, hard time lakini bado wapo. So mimi ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye hard time lakini bado wapo. Yeah.
Ni moja kati ya mayanga ambao mlikuwa kipindi hicho mkifanikisha sana kina Kila, Young B, Lenko, mlikuwa mnakuja vizuri sana kutokana na kugombania Young Young. Kitu gani ambacho unaonekana kama Young Tuso unapa nafasi wenzio zaidi uweze kumove mbele, lakini ukarudi hatua mbili nyuma? Kitu gani ambacho kingine ambacho kilisababisha iwe hivyo, kuacha nafasi wenzio ambao mlikuwa mkionekana mkishindania wote game ya muziki kukaa kwenye kukaa vizuri kwenye hip hop ya Bongo Flava?
Yeah. Ni kwa ujumla pia nilikuwa unajua watu wengi tunatumia kufanya mziki, tunatumia zaidi kufanya muziki kuliko kuusoma mziki. Kwa hiyo kuna muda pamoja na mambo mengine yaliyochangia, ila niliona nikae kidogo pembeni kusoma zaidi mziki unahitaji nini. Unajua watu wana focus kwenye kupata umaarufu wa mziki, lakini huu umaarufu utakapoupata, umaarufu unakuja na vitu vingi bro, unaona. Kuna watu hapa kati kuna vifo vimetokea, kina Godzilla wamefariki hapa. Hapa kati kuna mabrother wengine ambao wapo kwenye game, yani unaona brother anavyoongea tu unaona da, unaona yani brother yuko sawa. Kwa hiyo kuna muda nasemaga hivi, msanii mchanga kwa mfano asije kutoka huko, kuna sio mara zote aje kwangu kuomba collab kwa mfano. Mara zingine aje kwangu aniambie brother, nataka kuwa kwenye mziki kwa muda mrefu zaidi, nitafanya nini ili niwe hapa kwa muda mrefu zaidi, which is sisi hatufanyi kwa wasanii kama Professor J, Mwana FA, Juma Nature, sisi tunafikiria kwenda kuomba collab. Kwa hiyo mimi naweza kusema nilitaka kujua mambo mengi kuhusiana na mziki, na ndio maana pia nikawa kama niko kimya. Kwa hiyo ni vitu vya namna hii.
Ukimya wako umeonekana muda mrefu sana kwa wasanii kama ni vipi? Kwa sababu kutokana na sababu unafanya interview kama hivi na Tanzania na kusikia, unatamani kusikia muziki mpya kutoka kwa Young Tuso akirudi tena kwa mara nyingine katika industry ya muziki wa hip hop Tanzania. Tunaahidi nini sasa hivi mashabiki wa Young Tuso?
Kwa kipindi chote ambacho nipo nimekuwa nikirekodi muziki. Na katika kurekodi muziki kuna muziki ambao tayari tumeshauandaa ambao ndio tumepanga kwamba utakuja kutoka siku za hivi karibuni, lakini pia video pia tumeshafanya, so itakuja kutoka. But hivi vitu vilikuwa kwenye huo mpango, lakini kama vile inaonekana mpango umetaka kwenda vibaya kulingana na tukio lililotokea katika siku mbili tatu hizi.
Mwanzoni kipindi unaanza kutoka Young Tuso unaonekana kama kuna ni style fulani kwa challenge ya wasanii wakubwa ambao ni majina. Kuna nyimbo ambazo unaonekana kama kwa challenge ya kina Wema, kuonekana Wasanii mbalimbali sana ulikuwa kama kuwatumia kuchana katika ngoma zao, ukiwachana labda kitu kile unaweza kutueleza utaendelea nacho katika ngoma zako mpya ambazo utakuja nazo sasa hivi?
No, maisha yamebadilika na nimekuwa kwenye level nyingine ya kimaisha. Kwa hiyo hatuwezi kila siku kusema tukafanya vitu vya aina moja. But nawakumbusha watu kwamba me I'm doing hip hop music. Najua katika hip hop kuna challenge. So watu hawataki kupata hiyo challenge. Ukiangalia hata katika mziki wa Marekani, tuseme katika hip hop, watu wanafanya hiyo kitu, wana challengeana huku wanaita diss na kudiss.
Ndio.
Watu hawajajua maana ya kudiss, wanajua kila anaye diss huyu hatakiwi kwa sababu ana diss. No, sometimes kudiss ni hujakubaliana na jambo fulani, na pengine hujakubaliana kwa sababu jambo lile haliko sawa. Kwa hiyo you trying to say something on that kwamba bwana wewe jamaa umesema hivyo, lakini hivyo sio hivyo, iko hivi. Kwa hiyo ukipeleka hivi inaonekana huyu jamaa mkorofi anataka kuleta noma. Kwa hiyo ndo maana kipindi kile kweli tulichana, tulikuwa tunawachana. Mimi nishai kuachana maluruno wale jamaa kina Nikimbishi, na wao washai kuleta noma, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni katika hali ya kutaka kuweka kitu sawa, ndio maana tulikuwa tunafanya vile. Na anaweza kusema hata sasa kama kuna hali ya kutaka kuweka kitu sawa tunachana, kwa sababu this is hip hop, unajua. Na katika hip hop ndio maana watu wanafanya freestyle battle, mtu ana battle na mtu. Kwa hiyo huwezi kuipeleka hip hop. Kwanza ilivyokuja tu ilikuja kwenye ujasiri, haijaja kwamba wewe unidisi mimi nikae kimya, no. Yani wewe ukileta miayusho inakuwa miayusho juu ya miayusho. That's hip hop. Hip hop imekaa kijasiri, haijakaa kinyonge.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye hali hiyo, na ndio maana tukawa tunafanya vile. So this time, afu zamani ilikuwa unajua, kwa mfano zamani unaweza kuwa unamdisi, labda mimi naweza kuwa namdisi labda Wema Sepetu au Jacqueline Wolper. Sasa unakuta maisha yamebadilika, au wamekuwa watu ambao unaweza kwenda sehemu unakutana nao, bwana vipi, mnasalimiana.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo unaona sasa namdisi vipi mtu kama huyu? Kwa hiyo vitu viko katika staili hiyo. Lakini we still here. Mungu ni mwema.
Labda hiyo ndio sababu kudis, labda ndio sababu imefanya Young Tuso aweze kudrop kwenye game ya muziki wa hip hop Tanzania.
Asiamini hivyo kwa sababu kama kuna mtu ambaye anatumia muda mwingi kuwadisi watu ni Nay wa Mitego. Kwa hiyo basi asingefika Nay.
Ndio.
Kama Nay amefika pale alipofika, sidhani kama mimi ile challenge yangu ilikuwa inafika hata robo ya Nay wa Mitego. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba hiyo sio sababu ya kwamba eti Young Tuso hajafika sehemu fulani kwa sababu alikuwa anawadisi watu. No. Watu wapate elimu ya kudisi. Kudisi ni kudisrespect, kudisi ni kudisagree, kudisi ni kwenda against na kitu fulani. Sasa watu wakishapata kwamba kujua hilo, wanatakiwa wajue kwamba labda mimi nina disrespect mtu fulani ama ninakataa kulingana na kile alichokisema. Labda mtu ameimba mziki ambao anakashifu kuhusu Mungu. Mimi nikamdisi yule kwamba no, you don't have to do like this kwa sababu huwezi kuongea hivyo kuhusu Mungu, unapotosha jamii. That's ndio kitu maana ya kudisi. Kwa hiyo kudisi sio mtu anayedisi akataliwe. Wakati mwingine mtu anayedisi anamaanisha kitu kwamba hakiko sawa.
Katika ngoma zako ambazo zilikuwa kali na zilipata airtime kubwa sana ya kupigwa kwenye platform mbalimbali, nyingi ambayo uliimba kwamba unamkubali sana Jacqueline Wolper mzee. Vipi mpaka sasa hivi vipi bwana, bado unamuelewa?
Kuhusu Wolper bwana, kusema kweli, kama kuna kipindi ambacho mimi niliona kwamba itabidi niache kusema kuhusu Wolper na nilikatisha tamaa mwenyewe, ni kipindi ambacho Wolper alikuwa anatoka na Harmonize. Kwa hiyo Wolper alivyotoka na Harmonize, nilikata tamaa sana.
Ndio.
Yaani Harmonize mimi alinikatisha tamaa kwa sababu nilivyoanza kuona picha za Wolper na Harmonize nikajua maybe this might be a movie.
Ndio.
Unajua, labda nilikuwa nasema Diamond ukamleta msanii wake anamtengenezea mazingira awe mkubwa, kwa hiyo kafanya kuna mapenzi ya uongo kati yake na Wolper.
Kuja Yeah.
Sasa ile ikazidi, ile siku niliona Harmonize yuko na Wolper kule Mtwara walivyoenda, ile nikaona hii kitu mbona kama serious.
Yeah, ndio. Yeah.
Baadaye ikavuja video moja, nafikiri ilivujishwa, Harmonize na Wolper wana kiss, yani zile unajua madenda nini.
Yeah.
Ile kusema kweli nikatisha tamaa, nikunywa Panadol nikalala. Basi baada ya pale mimi nikasema bwana Wolper au vipi, kutokea sasa mimi bwana nimekata tamaa na mimi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kusema kweli simpendi tena Wolper ile kwamba kama mwanzo. Mwanzo watu walijua kiki, unajua mimi nilikuwa nampenda Wolper kweli, nilikuwa namzimikia ile ile. Kwa hiyo baadaye baada ya zile scandal zile za Harmonize nilikata tamaa sana. Kwa hiyo mi kwa sasa hata kama Wolper ataangalia interview, mi sio mtu ambaye nampenda Wolper eti nataka awe mpenzi wangu, hapana. Kwanza Wolper wangu nilokuwa nampenda mimi ni Wolper yule ambaye alikuwa kama Msomali sio Msomali, Mwarabu sio Mwarabu. Yani alikuwa sex fulani nini. Sasa hivi Wolper bwana kanenepa, kawa mweupe sana, yale macho tena yani siyaoni macho yale ambayo ya Wolper yule. Kwa hiyo mimi Wolper sasa hivi bwana basi nimemwachia Harmonize na watu wengine.
Kwa hiyo Harmonize ndo ameharibu mchongo mzima.
Harmonize bwana mimi na mind. Yani Harmonize mimi nakumind kinoma noma kwa sababu Harmonize ndo aliharibu ule mpangilio. Mimi nilikuwa nangoa Wolper au vipi? Fresh tu tulikuwa tunawasiliana nini na kuna wakati Wolper shai kuniletea mpaka zawadi ya birthday. Aliniletea keki mwaka huo, I think. Yeah, aliniletea keki ya birthday. Kwa hiyo utaona kwamba mimi nilikuwa nangoa Wolper. Alafu Harmonize akaingia pale akabeba mtoto. Kwa hiyo
Kumbe mawasiliano yalikuwepo kabisa na Wolper.
Ilikuwa vitu vinaenda serious.
Kwa hiyo mawasiliano yenu yalikuwaje? Kwa hiyo uli approach Wolper, Wolper akaanza kama anaingia ingia hivi.
Wolper anaujua ukweli kwa sababu mimi nilikuwa naona, mimi nimemwimbia Wolper. Nimeongea hisia zangu za kweli kwa kupitia mziki. Alafu one thing about ile single ya Jacqueline Wolper, nilihuzunishwa sana na ile single watu kuichukulia kama kiki na baadhi ya watu kuipuuza. Kwa hiyo watu wangependa ile sanaa tu, wangeachana na mawazo kwamba mi kweli yule mtoto nataka ning'oe au nini. Lakini nahuzunika watu walikuwa wako serious namna hiyo, wakasema
Kwa unaonaje kama hii ndio ikawa nafasi nzuri kabisa ya kujiweka, sababu Konde Boy hayupo tena pale na Wolper haonyeshi kuwa yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine ambaye yuko serious. Kwa hiyo ni kama hii ndio itakuwa nafasi ambayo mzee ungeweza kumsogeza ukaeleweka zaidi.
Mimi bwana Wolper, alafu mara nasikia sina uhakika yuko na Young Killer, mara inamaanisha kama wapenzi. Kwa hiyo nimemwachia Harmonize, nimemwachia whatever labda Young Killer na nimewachia watu wengine. Mimi sasa hivi Wolper hapana.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.